Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi, habari za wakati mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao huu wa kijamii. Tuko hapa Temeke Hospitali, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, ambapo hii ni wiki ya uchangiaji wa damu salama kuwaokoa ndugu zetu ambao wana uhitaji wa damu. Kumbuka kwamba damu ni kitu ambacho kinahitajika sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kuna wamama ambao wanajifungua damu nyingi inapotea, lakini kuna wale ambao wanapata ajali. Basi Wasamaria wema wakiamua wao wenyewe kuja kuchangia damu katika hii wiki ya uchangiaji wa damu salama. Hapa ni Temeke Hospitali kama vile ambavyo nimekwambia, na hii ni wiki ya uchangiaji wa damu salama. Wale ambao labda wanatoa hali zao zikoje mara tu baada ya kutoa, lakini nini ambacho kinahitajika ili uingie kwenye mkumbo huu wa kuchangia damu salama? Mengi wahusika wako hapa na watazungumza kile ambacho wao wanakiangalia, hatua ya kwanza mpaka hatua ya utoaji wa damu salama. Mimi ni ripota wako Alhabib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Tuangalie wanasemaje.
Naitwa Allen.
Umetokea wapi?
Mwanza.
Umetoka Mwanza huko hapa Temeke katika hospitali hii ya rufaa na umeingia hapa katika mkumbo huu kuchangia damu. Hali yako ikoje wakati unatoa ile damu?
Niko sawa tu. Ndio, sina shida yoyote.
Wa mara kwa mara unafanya hivi ama ulipoona tu hili ukaguswa ukaona na wewe uje hapa kuchangia damu?
Hapana, huwa ni mara kwa mara nafanya hivi.
Ni mwanachama wewe?
Ndio.
Nini wito wako labda kwa wengine ambao na wao wanataka kuja kuchangia damu lakini wanaogopa, mathalan sindano ambayo unachomwa hapo, wengine wanaona sindano ile kubwa sana. Unawaambiaje hao ambao wanaogopa sindano?
Nawaambia tu waache uoga, sindano haiumi, lakini kutoa damu ni msingi sana kwa wengine, maana huwezi jua shida itampata nani. Unaona, wengine unaweza ukapata shida kwa mzazi, ndio hivyo, kama uchangiaji damu kwa hata kupata damu inakuwa ni shida. Unaona? Kwa hiyo mimi nawashauri waje wachangie damu kuokoa maisha ya wenzetu.
Ni uhitaji wa watu wa damu ndio kimenivutia. Kwa maana mwingine ndio hospitali damu hawana, wanahitaji damu, benki zinakosa, na nimejivutia nje kutoa damu kusudi wengine wapate huduma.
Ni mara ngapi unatoa damu?
Hii mara yangu ya pili.
Wewe ni mwanachama sasa?
Sijajiandikisha rasmi bado.
Nini unawaambia wengine ambao labda na wao wanataka kuja kuchangia damu lakini labda wanaogopa hii kitu?
Hii kitu naambia tu waje, kwa sababu kabla kuchangia unapimwa, kama unaruhusiwa kuchangia unachangia, kama uruhusiwi unaambiwa, kwa sababu itakuwa haina madhara.
Nikushukuru sana.
Yeah.
Tuendelee kuchangia damu salama ili kuwaokoa wengine ambao wana uhitaji wa damu. Nimekwambia awali kuna mama zetu, kuna dada zetu ambao wakati wa kujifungua wanapoteza damu nyingi, lakini kuna watu ambao wanapata ajali katika namna tofauti tofauti. Yote inahitajika damu ili kuendelea kuimarisha afya zao. Kakangu, habari ya wewe?
Safi.
Tufahamu jina lako kaka?
Naitwa Saidi Musa Nyumba.
Saidi, umetokea wapi?
Nimetokea Temeke.
Umevutika na nini hasa mpaka umeamua nawe kuja kuwachangia wengine damu?
Nimevutika kutokana na uhitaji wa damu katika hospitali zetu ni mwingi sana, kutokana kuna wagonjwa wengi wanahitaji damu, kuna watu wanapata ajali nyingi wanahitaji damu. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili inakuwa inatushawishi kutokana na usumbufu ambao huwa tunaupata mahospitalini, inatushawishi sisi tuweze kujitolea damu.
Mwingine labda anapona umechomwa sindano hivi anaogopa kuja kuchangia, sindano ile inauma sana. Kwa upande wako wewe unawaambiaje ambao wanaogopa kuja kuchoma sindano kwa ajili ya kutoa damu?
Hili ni swala la kawaida sana. Kwa maumivu hakuna maumivu ya aina yoyote yale ambayo labda utasikia, na wao wenyewe huwa wanakupima kwa sababu ya kutambua kwamba damu yako je, ina uwezekano wa kutolewa au mara. Kama nani wakipima wakajua kwamba damu yako ni ndogo, hawawezi kukupa ruksa kwa ajili ya kutoa damu. Wanaangalia vile vile umuhimu.
Naitwa Ibrahim Saidi.
Naona gari yako kwenye foleni lakini umeamua kuacha kabisa kule foleni, umeamua kuja huku kuja kuchangia damu. Kipi kimekuvutia ndugu yangu zaidi?
Ndio, waga tunatoaga damu mara kwa mara kusaidia ndugu zetu wanaokuwa na mapungufu ya damu, kuwasaidia. Kwa hiyo tukiwa kama hivi tuna damu nyingi, na washauri na wenzangu kwa wote wanaponiona, wanaponisikiliza, ni muhimu ukiwa na damu hivi kijana uje kuwachangia wenzako damu, kwa sababu kuna watu wengi wanaohitaji wa kutoa damu kama hivi, na watu wengi wanaumwa hawana wa kuwachangia damu. Kwa hiyo kama hivi ni vizuri sana kuja kuchangia damu.
Jina lako kaka?
Naitwa Onesmo Pasco Sangu,
Unaona bwana Onesmo uko kwenye foleni hapa kwenda kuweka damu.
nipo kwenye foleni.
Kipi kimekuvutia mpaka na wewe umeamua kuingia kwenye mkumbo kuja kuchangia damu?
In shortcut ni kitu ambacho ni sadaka, niseme ni sadaka, kwa sababu kuna watu ambao wapo tayari yani kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, umeona? Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja nikasema ni sadaka. Kwa hiyo ukiwa nacho ambapo una uwezo wa kupunguza, basi punguza, mpatie mwingine ambaye hana, umeona? Kwa hiyo ndio hilo ambalo limenisukuma mpaka kufika hapa.
Wito wako labda unawaambiaje wengine ambao na wao wanataka kuja kuchangia?
Ni mlango uko wazi, mlango uko wazi, ni haina maumivu, haina maumivu. Yaani kiasi kwamba una relax tu. Alafu na vingine kuna yale magonjwa ambayo yanakuwepo, kwa sababu hapa unapimwa kwanza wingi wako wa damu, umeona? Ukishapimwa, kwa hiyo tayari unakuwa tayari upo kwenye ule mfumo ambao ni tayari kwa ajili ya kupima, umeona? Kwa hiyo haina kusema eti sijui gharama sijui nini, Ni hiari ya mtu. Na pia kama kuna magonjwa fulani unapunguza katika hiyo damu, inaingia damu mpya nyingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Bwana Jabiri bin Shaban Masiku, ni mwenyekiti wa chama cha wachangia damu kwa hiari wilaya ya Temeke. Leo ni siku yetu adhimu, ni siku adhimu kwa sababu ni siku ambayo ni uzinduzi wa klabu yetu ya wachangia damu. Kama unavyoona t-shirt yangu ilivyoandikwa okoa, okoa, yaani tuchangia damu okoa maisha ya wenzetu. Wenzetu ni wale ambao wenye uhitaji wa damu hospitalini, hospitali ya Temeke kuna wenzetu ambao wanapata ajali za bodaboda, ajali za magari, na kuna mama zetu ambao wanakujifungua wanatokwa na damu nyingi sana, kuwa na uhitaji wa damu sana. Kwa nini tukashawishi kwamba tuanzishe klabu yetu hii? Kuna watu wanachangia damu mara kibao, lakini wanakuwa hawana faida na damu hizi. Kwa hiyo tukaamua kujiorganize kwa pamoja ili kutengeneza klabu ya wachangia damu kama chama ambacho kinachoweza kushawishi au kusimamia kufanya kazi na hospitali au na Wizara ya Afya katika masuala mazima ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja wanatemeke tumeamua kukutana kwa pamoja, na tuna watu wa aina mbali, sio Temeke peke yake. Tuna watu mpaka wa Mkuranga, tuna watu mpaka wa Kibiti, tuna watu mpaka wilaya Ilala, lakini wamejiunga na klabu yetu ya Temeke. Na mimi kama mwenyekiti nachukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu kwamba hatuna idadi, tunahitaji ni umoja, amani na upole. Kama nchi yetu ilivyokuwa na amani, basi na amani haiwezi kupatikana kama hatujakuwa na afya njema. Hatuwezi kuwa na amani kama hatujaweza kuwaonea huruma wenzetu wenye uhitaji. Hatuwezi kuwa na amani kama hatukuguswa na jambo ambalo la kitaifa, ambalo jambo swala ambalo la damu. Kwa bahati mbaya katika ulimwengu huu hakuna kiwanda cha damu. Kwa hiyo kiwanda chetu cha damu ni kutoa damu kwa mtu kumpasia mwenzio. Wanasema kwa lugha nyingine assist ya damu. Tunapeana assist kwa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amekupa afya, amekupa lishe kamili, tunasema njoo, kuna wataalamu, hatutoe damu kiolela. Wataalamu watakupima, moja wapo kigezo kubwa ni uzito, pili wataangalia wingi wako wa damu, tatu watakuuliza maswala ambayo kama una maradhi nyemelezi, kama utakuwa umetosheka watakutoa damu. Na utapotolewa damu hiyo, faida ya kutoa damu kwako wewe, kwanza kujua baadhi ya maradhi sugu katika mwili wako, mojawapo ikiwa ugonjwa wa ini, homa ya ini. Watu wengi na watafuna homa ya ini, kufeli kwa figo ambayo ndani yake inakuja dialysis. Sasa hivi gharama yake kipimo hicho ni kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini ukija hapa kushirikiana na sisi kuja kutoa damu, damu yako itapoenda maabara watapima vipimo vyote. Kama figo imefeli watakwambia figo yako imefeli, ina maana moja kwa moja utaingia kwenye nini? Kwenye matibabu. Na matibabu hayo utapoingia ukiwa umetolea damu hapa katika hicho, maana utaingia katika matibabu yalikuwa bora zaidi na yatakuwa ya bure. Hayo takuwa ya gharama kama yale ambayo umekwenda hospitali kwenda kufanya vipimo. Ina maana kwamba sisi tumejiweka hapa ili kujiorganize, tufanye kazi na hospitali kwa masuala ya kwetu, afya zetu na afya za wenzetu na afya ya familia zetu. Tuwa Tanzania tunawaomba sana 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 kwamba mjitokeze kuja kuchangia damu, na sio mpaka ujitokeze kuchangia damu kwenye chama chetu, chama cha Temeke Damu Salama. Hapana, klabu yetu wachangia damu. Hata kama upo mkoani kuna hospitali, weka mazoea.
Ukafanye ibada ya kifisabilillahi katika moyo wako, katoe sadaka. Sadaka sio mpaka utoe pesa. Sadaka unatoa hata damu ukitoa ni sadaka kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Lakini Mungu anasema sisi kwa sisi tupendane na sisi kwa sisi tujaliane. Huwezi kumpenda mwenzako kama una mali, bali una kitu chenye kama damu, unaweza kumsaidia mwenzako. Wa hadha, asalamu alaikum.
Ambapo tumekuja hapa ambapo umeona uchangiaji wa damu jinsi ambavyo unafanyika, lakini umepata pia maelezo kutoka kwa wataalamu wa afya kutoka maeneo tofauti tofauti. Wote hawa ni katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Temeke, ambapo tumeweza kufahamu kile ambacho mtu ili utoe damu unatakiwa ufanyeje, upitie hatua gani ili uweze kutolewa. Lakini niseme damu ndio maisha. Changia damu, okoa maisha ya mwingine ambaye ana uhitaji wa damu kwa wakati huo. Mwili mzima mwanadamu umezungukwa na damu. Kwa hiyo tuchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya wanadamu. Nyuma ya kamera yuko Awadhi Mr. Mikwara. Kutokea hapa hospitali ya mkoa wa Temeke, wiki ya uchangiaji wa damu. Mimi ni ripota wako Al-Habib Sheikh Mungia Sheikh Baby Face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia haya. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikushukuru sana.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.